So mimi si Bosco, sikujipeleka event ya wenyewe, niliinvitiwa na plus hakukuwa na food, so nilienda huko for genuine reasons, kwenda ku appreciate art. Na hiyo event ilikuwa Kibra namba 8 at HoF Gallery. Artwork za huko ni noma, from metalworks, paintings, drawings, vitu zenye zimeundwa na mkono and many other stuff. Hey, nilibambika mbaya. Though tulichelewa, nilimanage kuona artworks mingi sana. Kama hii sasa imeundwa na acrylics na eggshells. Kuna hii yenye na depict karao wa Kenya venye wako very corrupt. Artworks zingine zilikuwa complicated, singeweza kuzielewa, but hii middle finger ndio ilikuwa my favorite. Kidole cha kati to all your haters. No, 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 I didn't mean that. Of course, niliambiana jokes, nikachekesha watu, ona.
He was eyeing the prize.
Juu sikuwa najuana na watu wengi hapa, mi nilikuwa nimekaa kando nikijifunza kushoot na simu. Nikaanza kuspot vitu mzuri mzuri. Ona hiyo side nyingine huko ni Southern Bypass, kuna msitu huko ina give vibes za Naivasha, ukipita huko around Elementaita, sijui nini. But hapa ni Kibra, ukiangalia side za Ngong. Anyway, nilibambika sana. Si unaona shot nyingine ndio hiyo, nikijaribu kuchachisha, okay. Ndio huyo mimi na pan, na pan, na pan, naonyesha scenes venye sky inakaa poa. Then nikafanya some pull back, pull back. Yeah. Nini mnoma bana. Ona Nairobi City ina drawing. Hiyo ni silhouette, whatever, silhouette ama whatever venye wanasema hiyo jina. Sasa huyu dem ndiye alini-invite kwa hiyo exhibition, na ni artist mnoma sana, anachoranga paintings zingine noma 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 noma. So tulikuwa hapa tunaona artworks, tukiappreciate artworks za wasee wengine. Yeah. Kulikuwa msee hapa ameshikwa na makarao. I think hiyo ni time ya maandamano. Yeah, kuna tear gas hapo unaiona. Reject the finance bill. Hizi artworks. Hawa si wanaweza fair Picasso competition. Sasa ni mapicasso wa Kenya sasa. So far ni artwork gani ime stand out? Na pia mkumbuke kusubscribe channel yangu bana, ndio nipate pesa pia mimi. Nahitaji kugrow, nahitaji nikuwe na channel massive. Unaona? Hapo ni kwa beach. Hii artwork iko na macho kubwa sana. Kuna baobab tree, kuna mtoto hapo, kuna I think huyo ni athlete. Hizi ma artwork, hawa wasee ni ma genius bana. Mi huwezi ni show stuff. Hawa wasee ni ma genius. Ona hii artwork ya Samaa community lady. Sijui kama huyu ni Masai ama anatoka Samburu ama anakaaje. But this is a very beautiful artwork. Ona venye amematch colors. Ay, ay, ay. Hii ni hadi akaidivide ndo ikae ni kama iko na grids. My God. Na watu wako talented. Ona ndio huyu Masai mwingine sasa. But then mimi sijuangi difference ya Wamasai na wa Samburu whatever, ama ni watu same. Kuna huyo mtoi hapo, nikajaribu kuchange angles, nikajaribu kuchachisha hapo na kamera kiasi. Reject corrupt parliament, yes. I support. Juu hizi most of these artworks zilikuwa themed na zilikuwa na messages, apart from a few zenye nilishindwa kuelewa kama hii ni interpret kama msee ako greedy. Yeah, basically hizi ndio vitu zenye niliona. Haha. My God. Too much talent in Kenya bana. Gava ingekuwa ina support hawa wasee.
Nakwambia like artists wa Kenya wangekuwa mbali, like mbali, mbali. Unaona hii stuff venye inakaa sura poa. Hii ni from a different angle nikionyesha hiyo picha ya Nairobi City. Hey, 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 hey. Hii stuff ni noma, noma mbaya. Unaona? Ka zoom in, zoom out, tilt the camera. Wewe. Think mnaipenda. Ndo nikaingia huko kwa gallery nikaona some lights zimenibambika sana. Hizi lights zina unaona venye zinakaa sura poa. Hiyo nimewarudisha Southern Bypass. Ka zoom in, niwaonyeshe venye kunakaa vizuri. Sunset ilikuwa imeanza sasa kukaribia, jua imeanza kutoroka toroka, jua imeanza kutoroka. But still ilikuwa mchana, kulikuwa na hizi viatu huko ndani zenye zilikuwa zinachachisha sana. Artwork noma, hizi nikiweza ambiwa ni bid hizo naweza ekelea 100K, lakini sasa 100K nitatoa wapi? Hizi artwork ni za ziko worth each and every penny. Live freedom, si unaona message. Kill fascism. Ndio hapa sasa ilikuwa time ya entertainment, kuna hao street models walikuwa wamekuja hapo photoshoot, wachachishe kiasi. Kulikuwa event iliweza by the way, kulikuwa hadi na wazungu, kulikuwa na watu wengi, watoto, watu wakubwa, watu celeb tu around, fashion designers, artists, multidisciplinary artists, mimi comedian, kulikuwa na wase dancers kama hawa madem. Kwanza huyo mwenye amevaa jacket ya black, mimi ndo na feel ali stand out, alikuwa anachachisha mbaya. Na pia si unaona ni mrembo tu. So ilibidi nimemute hii part ndo hii ngoma isisikike, like ndo nipate copyright strike I mean kwa account yangu. Then kulikuwa na hii time machine za predict future yako, na hawa small boys wenye walikuwa acrobats walikuwa wanachachisha kama huyo hapo mwenye ako na unicycle. Ah, man, hii siku iliweza mbaya. Ningebaki kwa nyumba ningeboeka sana. Considering the previous Saturday nilikuwa msick, nilikuwa nimekula food ya kibanda, nimekuwa mgonjwa. Nikashindwa kutoka toka, but hii Saturday ilikuwa poa. And very kind to me, nilienjoy, nikaona vitu mzuri. Nikakuwa inspired. Na pia nika learn from other artists. Juu unajua ukikuwa an artist on your own unadhani unajua so many things, but ukienda uone vitu zenye watu wengine wanafanya, then you get challenged, unaanza kujua okay for sure, mimi si mnoma, kuna wase wengine wanoma, so inabidi you put in work. Yeah, register ukuwe voter and make sure you avoid the political promises. Juu mostly ni uongo bana, kama huyu politician mwenye alikuwa anaambia wasee ati atakuwa bwana ya wajane wote and hiyo ni uongo bana, hiyo ni uongo. Hii alisemea ndiye ashinde kura. Unaona hii ni ya kuweka maua, I think imeweza mbaya. Sasa hii unaweza inunua pesa ngapi? Unaweza inunua pesa ngapi? Hiyo ni njaa na usingizi bana. Nimekuwa nikijaribu ku create lots and lots of content for my channel and I hope sasa itaanza kureward. Wewe, ona hizo manyonyo. Huyo artist anapenda ngwati huyo. Yeah, so it was ona hiyo wipe shot. So kulikuwa na hizi artwork pia. I think it was one of the most memorable Saturdays I've ever had in the past few years ama nini.
Ama few weeks, ama months, whatever. So nilibambika, nikaona huyu jamaa, I think ni Martin. Ni Martin Luther kweli, sikumbuki. Unaona sasa venye nilishika hiyo shot. Hiyo ni noma mbaya. Unaona? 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 Nimetumia simu, si ati niko na simu noma, ni Oppo. Oppo A92. Ninachachisha hivyo. Hii mti nilipenda sana. Nilipenda sana na hii lights. This piece of shit. So it was a wonderful evening. We enjoyed, we had fun, it was memorable. I hanged out with other artists, tukaenda tukakula, but mimi nilikuwa naogopa nitakuwa mgonjwa tena, so sikukula food ya streets. But wao walienjoy. Na hizi ndo picha za lala salama. So hivi sasa ndo hizi ndio zilikuwa highlights. Highlights, highlights. Huyu dem ndo alikuwa my favorite. Ona, ona. Hawa ma acrobats. Umeona venye ameenda chini. Yeah. So we enjoyed. Jioni ikafika, tukaenda home. Yeah. I hope mlienjoy.